Kuwa mtu mweusi ni mkuu sana, kwa sababu wanasema sisi wa Afrika ndio waanzilishi wa kilimo na ufugaji. Sisi tulikuwa tunajua kutengeneza jinsi ya kulima kwa kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni miaka ya BC 1000, 10,000 BC, Waafrika washaanza kulima kwa umwagiliaji. Kama mvua hakuna, tulikuwa tuna, kwa sababu bara la Afrika lina mito zaidi, idadi ya mito inafika zaidi ya 20,000, bahari zaidi ya 3 au 4 zimetuzunguka, eh? Kwa hiyo sisi tukajua ustaarabu, na mwanadamu wa kale alikuwa anaishi eneo la Nile Valley. Na kwa nini waliishi Nile Valley? Kwa sababu Nile Valley kuna maji. Nile Valley kuna maji, maji ambayo yanasaidia kwa kilimo na maisha ya mtu mweusi. Kwa hiyo ustaarabu ulianzia maeneo yenye kilimo. Kwa hiyo wanasema ulianzia katika bonde la Nile, katika maeneo ambayo kama vile Ethiopia kama nilivyoambia. Kwa hiyo Mwafrika yeye aliwafundisha wengine kulima, aliwafundisha wengine kuvaa. Na mtu mweusi ambaye wa dunia ya sasa akinisikia mimi Chionda wa Chionda nikiongea maneno haya anasema, "Chionda, wewe mbona unaongelea ukuu wa mtu mweusi? Mtu mweusi ameanzisha nini duniani?" Namwambia ukienda Afrika hapa sio mbali, kwanza uende eneo wanaliita hapa Tanga, mapango ya Amboni. Nachowaambia siku moja nitakwenda kuwaonyesha kila kitu, nitaingia Amboni kwenye mapango, nitarudi na ushahidi nitawaekea. Nitakwenda Bagamoyo kwa wale wanaosema Mwarabu hajafanya biashara ya utumwa, nitakuja kuwaonyesha. Nitakwenda maeneo ya Fort Jesus, ngome ya Yesu, nitakuja kuwaonyesha jinsi Mreno wa kwanza Jenerali Almeida alipokuja Afrika na kuikonka maeneo ya Kilindi, kwenda kuikonka Kilwa, kuchukua utawala na kutawala maeneo yale mpaka pale kwenye miaka 1600 walipoanza kukimbia Wareno na kukimbilia katika eneo moja la Msumbiji, huko wanaita Pemba Mnazi. Wareno ndio wakaenda kukaa maeneo hayo, lakini maeneo yaliyobaki wakamwachia Mjerumani. Lakini Afrikani bado hamtuamini sisi tunaongea, kwa sababu sisi tunafanya haya sio kwa sababu tumeamka usingizini na kukurupuka tu kukuropoka. Hapana, tulistadi, tulisoma, ila elimu haina mwisho na elimu haina mkuu wa elimu. Watu wengi wana elimu tofauti tofauti. Mwenye elimu kubwa na mwenye elimu ambayo ina mwangaza wa mtu mweusi namkaribisha aje aweke dialogue na mimi, tukae hapa tuanze kuelezea ukuu wa mtu mweusi. Mtu wowote ambaye anaona ana uwezo, ana ufahamu mkubwa kuhusu Uafrika wetu, ana uwezo wa kunipinga au kukubaliana na mimi. Mawazo chanya yanahitajika ili dunia isonge mbele. Inahitajika, usihitaji kuongoza peke yako, lazima uhitaji waelekezaji. Kwa hiyo waelekezaji tunawahitaji. Meza ya duara ipo wazi, tunawakaribisha wana wa Afrika, wazee wa mila na tamaduni, machifu, masultani, tunawakaribisha katika meza ya duara katika hii podcast ambayo kwa jina la Fikra Huru za Mtu Mweusi. Tunawakaribisha wote. Kama una lako dukuduku lako, unaona Chionda anachoongea mimi sikikubali, lakini nina uwezo wa kumuagu na Chionda. Tunakukaribisha wewe mtu wa dini, uje hapa ukiwa na la kwako, njoo tuongee, tujadili. Nia yetu sio mbaya, nia yetu sio ugomvi, nia yetu ni ustaarabu wa mtu mweusi urudi katika sehemu yake, ili heshima irudi. Tusikubali kuitwa manyani. Kama sisi manyani, basi wao wazungu ni manyani, watoto wa manyani, kwa sababu sisi ndio tuliwatengeneza, tuliwazaa wao. Bila mtu mweusi hakuna ulimwengu, bila bara la Afrika hakuna maendeleo ya dunia. Hii dunia mwenyewe ni mtu mweusi. Nitakuja kuwapa history ya utawala wa dunia nzima kuanzia kona nne za dunia hii: kusini, mashariki, kaskazini na magharibi, jinsi Mwafrika au mtu mweusi alivyotawala ulimwengu na kwa nini sisi tukaitwa manyani, kwa nini sisi tukaitwa primitive, Watu tusiojiweza, watu savage ambao tunaweza tukalana wenyewe kwa wenyewe. Mwafrika hajawahi kula nyama ya mtu. Jinsi wazungu walivyotufanyia ubabe wa kuua vizazi vyetu na kumbukumbu zetu, kufuta alama zetu chini ya ulimwengu huu, kwa sababu babu zetu waliweka alama miaka dahari wa dahari, ambayo hadi leo wazungu wana uthibitisho kwamba sisi ndio walimu wa dunia. Lakini wewe uliolishwa maneno na mafilosofi wa kizungu, unamwabudu Isaac Newton, unasema yeye ni baba wa mathematical, lakini mathematical mwalimu anaitwa Imhotep, the father of medicine, mathematical and physics and science and biology. Yani vitu vyote anavyo huyu master Imhotep the first. Tunakwenda kwa Imhotep wa pili. Huyu ni Grand Vizier wa kule Kemeti, kabla wa barbarian wa Kigiriki, barbarian wa Kiasiriani, mabarbarian wa Kiroma, mabarbarian wa Kiarabu walipovamia ardhi zetu pamoja na Waturuki na Wamongoli ambao walijitahidi kuitawala Afrika. Lakini una habari kwamba Mongoli alipigwa na Msomali, alishindwa kuitawala Afrika, lakini Mongoli aliitawala China. Wachina walimshinda Mongoli, lakini alifeli kwa Afrika. Mongoli aliitawala Japani, eh? Mongoli aliwasumbua watu wa Hungary. Mongoli aliwanyanyasa wazungu, lakini alishindwa kuadvance kwenye land of the black man, ardhi ya watu weusi. Sisi ni mashujaa toka zamani, sisi ni werevu toka zamani, sisi ni waelewa, sisi ni wasomi, sisi ni madaktari, eh? Sisi ni wana geometry, sisi ni archaeologist, sisi ni mafilosofi, eh? The black man, nasema the master of the world, master of the universe. Hii dunia ni mali ya mtu mweusi. Wakubali wakatae, ukuu wetu utaendelea kudumu, na mwishowe ipo siku watakubali, kwa sababu hadi hivi sasa wanakubali wakiwa chumbani, wakitoka nje wanabisha. Hiyo ndio kawaida yao, wanatuelewa sisi ni kina nani. Hatukuja kusurvive, tumekuja kuokoa, kwa sababu sisi hatuna mwisho, hatutokuwa wa mwisho mpaka wa mwisho aondoke. Sisi ni Alfa na Omega, sisi ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo haiwi mwisho mpaka tuwe wa mwisho, kwa sababu sisi bila mtu mweusi dunia hakuna maendeleo. Duniani hakuna sayansi itakayoendelea, hakuna kiwanda kitakachotengeneza smartphone, hakuna kiwanda kitakachotengeneza satellite, hakuna kiwanda kitakachotengeneza nguo, kwa sababu vyote vinapatikana katika ardhi mama ya Afrika, wanaita Garden of Eden, land of mankind. Hii ni Afrika, tunaita El Kabrani, unaweza ukaita Tamarei, unaweza ukaita Taaseti. Ni ardhi yenye majina mengi. Kitu chochote duniani ukiona kina majina mengi, ujue iko kitu ni bora. Yaani mtu akikwambia bwana kitu fulani hiki acha, lakini ukigundua hiki kitu kina majina tofauti tofauti, jaribu kukifuatilia, utaona kina faida, hasara yake ni chache. Kwa hiyo ndugu zangu wa Afrika, mimi sio mbishaji wa mila na tamaduni za watu walizopewa, ila mimi nataka tuelekezane, sio tunabishana. Kubishana huwezi kupata maelewano. Sisi tunataka kurekebishana, kukumbushana, kuonyeshana. Hatupendi kuamini, kwa sababu kuamini ni kutokujua. Kama wewe ni msomi, andika neno faith. What meaning of faith? Maana ya faith, maana yake mjinga hujui, na ujinga sio tusi, ila ukifundishwa utajua. Ndio maana niliwaambia kwamba anayeliona jua hawezi kuuliza kusema anaamini jua. Anaujua mikono yake miwili. Mimi Chionda najua na mikono miwili, sio kama naamini, najua na mikono miwili. Mimi Chionda najua na miguu miwili. Mimi Chionda najua nina mdomo kwa sababu najua ninao. Sasa je, nikikuuliza unaamini kama una mdomo? Utasemaje? Unaamini kama una mdomo? Kuamini ni kutokujua. Bisha, kataa, ukweli unabaki pale pale.
Kwamba kuamini ni ujinga, kuamini ni ujinga, kukataa ni upumbavu. Tepu.